On fire, Mwanza on fire, kama vile ambavyo umelisikia tangazo na nimekuwa nikikwambia toka asubuhi kuhusiana na semina ya Pastor Caesar ambayo itafanyika Mwanza. Chukua kalamu yako, andika kwanza Mwanza on fire. Mimi kama kawaida yetu Mwanza nitaondoka hapa tarehe 19. Naondoka na kitu cha Bombardier napata tunaone pap tarehe 19 nitakuwa Mwanza. Kwa hiyo wakazi wa Mwanza pale tuonane kuanzia tarehe 19 nitakuwepo huko, alafu tutajenga vizuri, tuongee mawili, tutajenga mawili matatu, nitakaa hapo alafu tutarudi hapa. Kama sasa ni unatazama Chomoza, ni wakati wa saa ya neema. Karibu sana Pastor Caesar.
Asante sana.
Safi kabisa.
Ya, namshukuru Mungu.
Mambo ni bie level, mambo ni super.
Mambo ni super. Ya.
Karibu sana.
Japokuwa kuna wenzetu wana nguo nyeusi lakini tuko vizuri.
Leo kuna tunapozungumza asubuhi hii, tunapozungumza ndo niweke rekodi sawa. Niweke rekodi sawa. Tunapozungumza sasa hii ibada ya kumwombea baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inafanyika pale katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay, Dar es Salaam.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Mheshimiwa Rais Magufuli anaungana na waumini wengine wa kanisa Katoliki katika maombezi hayo. Kwa sisi ndio wawakilishi wa Klaus tuko mahali pale katika kuwakilisha ibada hii inafanikiwa katika ubora wake.
Aha. Aha. Nimekuelewa sana sana.
Unaelewa?
Nyeusi inamaanisha nini?
Hii hapa inamaanisha vitu vingi sana. Inaweza kuwa ni fashion, inaweza kuwa ni ishara ya huzuni, majonzi, simanzi.
Okay. Okay. Yeah. Okay. Sasa nimekuelewa.
Sawa.
Pasa umeelewa eh?
Basi sawa. Basi sawa.
Pasa.
Umeelewa?
Yeah, ndio hivyo.
Ishakuwa
Isha.
Shakuwa siku kama hii miaka kadhaa iliyopita.
miaka 19.
Yeah, miaka 19 iliyopita yalikuwa haya. Sikuamini. Mimi nakumbuka siku hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi airport pale. Siku chache mzee alipita na nilimuona. Alafu baadaye nikapata hiyo taarifa, ilinisumbua sana. Kwanza sikuamini kwamba mtu kama huyo anaweza kuondoka. Unajua ilikuwa ni icon ambayo unajua kabisa kwamba
Chuma iko.
kwamba hii is there to stay. Kwa hiyo mambo ya Mungu bwana, mambo ya Mungu ni ya Mungu tu. Yeye ndo anajua, yeye ndo mpangaji. Wewe unachofikiria hichi ndio kinatakiwa kikae kabisa, hicho ndo kinaondoka. Alafu kile ambacho unataka kiondoke kabisa, hicho ndo kinakaa. Kwa hiyo yote ni mambo ya Mungu. Mungu ni mwema.
Kabisa.
Tanzania tuko imara kama chuma, bado vyuma vingine vinaongezwa, vipo na vinadumu. Mungu ni mwema sana. Leo ni siku nyingine sana njema kabisa ya Bwana.
Yes. Tarehe 14.
Kabisa.
Tarehe 14 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2018 tangu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ya, napenda sana kusema hili. Wewe kila unavyoandika cheki unamkiri Yesu. Kila unavyoandika cheki. Kila unapogea darasani ukaandika tu ile tarehe, ukiandika tu maana gani umekiri ni yeye. Kuna wengi wanajifanya oh, mimi siyamwamini Yesu. Kila mtu anamwamini Yesu
Kwa njia yake.
kwa njia yake.
Kwa kujua
Na kwa imani yake.
Lakini kwa kujua au kutokujua.
kwa kutokujua.
Ndio maana Paulo anasema iwe kwa unafiki au kwa vingine vyovyote vile, lakini Yesu anahubiriwa. Yaani wewe unapofika darasani ukiandika tu ile tarehe ukimaliza kuandika umemhubiri Yesu. Ukifika ukiwa ofisini ukiandika voucher, payment voucher, ukiandika tu yani ile umemaliza kuandika pale mwisho umemkiri Yesu. Umemkiri nini? Yaani tangu kuzaliwa kwake. Ile tarehe ukisema kwamba unaamini kwamba Mwokozi alizaliwa ulimwenguni. Ndio maana yake.
Safi kabisa.
Yeah. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viewers walioko hawa. Wanatutazama na wametenga muda wao kuwa na sisi. Niseme kwa maneno ya kinywa changu, mmebarikiwa sana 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 kuwa pamoja na sisi kwenye hichi kipindi. Naamini kuwa kwenye hichi kipindi hautapoteza, utaongeza, utaongeza na uko salama sana na umebarikiwa kuliko kawaida. Lakini zaidi sana namshukuru mpenzi wangu, mke wangu ambaye anasababisha niwe hapa vizuri kabisa. Niko vizuri, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Chuma, tunaishukuru kwa ajili ya amani tu iliyoko na kuipigania. Mbona mengi huwezi kuyaona, lakini yanafanyika mambo mengi makubwa sana.
Kabisa.
Viatu sio vitu vya msingi sana, huwezi ukavithamini sana wala kuvisifia. Huwezi kuvisifia sana viatu mpaka siku utakapoambiwa utembee pekupeku. Ukitembea tu pekupeku utajua kwamba viatu kumbe ni vya muhimu. Unatakiwa uviambie viatu na kushukuru. Ukifika tu viatu na kushukuru kwa kunifikisha salama. Lakini havijawahi kushukuriwa hata siku moja. Kwa hata serikali inaonekana tu ipo ipo, lakini inafanya vitu vingi vikubwa, ndio maana amani ipo. Na Sam, wiki iliyopita ulisema Tuje tuanzie wapi?
Kwenye ile ya 7 tulikuwa tumeacha. Sio tulikuwa tumeacha. Katika ile ya kwenye ziada tulikuwa kutumia message. Nani?
Ufunuo.
Anataka tufute.
Kuna message ulikuwa unataka mtumie pastor?
Sasa niko busy sana Arusha.
Ukapitiwa.
Nikapitia
Ni msikilizaji au mtazamaji alituma?
mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu.
Mwenyewe
Ulifanyaje?
Wewe jiongeze.
najiongeza.
Nilijiongeza. Kwa hiyo ukataka kumtumia.
Unataka kunisomea?
Basi nimeshafika hewani.
Ushasahau?
Sawa bwana.
Bwana, ushafika hewani.
Okay.
Kuanzia mstari wa 7 ndio tulikuwa tumesema.
Ya saba ile. Hebu isome.
Mstari wa 7 unasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amen. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja. Mwenyezi Mungu Mwenyezi.
Yeah.
Maana ya Kristo.
Tazama yuaja, yani kuna maana yake ni kwamba kuna mtu fulani anazungumziwa. Tazama yuaja mawingu. Nimesema wiki iliyopita Sam, nikasema kitabu cha Ufunuo sio ufunuo wa Yohana. Hapa juu ilitakiwa iandikwe ufunuo wa Yesu Kristo, ili mtu yote anapokisoma aone kwamba excuse me, anachokifanya ni kumfunua Yesu ambaye manabii huko nyuma wamekuwa wakiongelea habari ya kufunuliwa kwake, habari atakapofunuliwa kwake, habari atakapofunuliwa kwake. Yohana anakuja anamfunua. Kwa hiyo anapoanza kumfunua ndio anazungumza, anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake na nini na nini, akaongea ongea maneno mengi. Lakini amemwelezea huyo mtu akafika mstari wa 5 anasema heri asomae na heri asomae na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu wakayashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Alafu anaendelea anasema ikifika hivyo kwenye mstari wa 7 ndio anazungumza hayo maneno ambayo umeyasema sawa. Anasema tazama yuaja mawinguni. Yupi huyo anayefunuliwa? Anafunuliwa kwa kusema kwamba tazama yuaja mawinguni. Kuna neno ulizungumza Sam, yuaja sio manake nini? Kuna neno ulizungumza. Yuaja sio manake, sio manake kwenda au kitu fulani, sikumbuki vizuri. Lakini ulizungumza neno tazama yuaja. Tazama yuaja mawinguni kwamba anakuja, ndio manake, au yuaja manake nini?
Anakuja.
Tazama anakuja mawinguni. Inawezekana kuna translation nyingine inasema hivyo. Nafikiri. Tazama anakuja mawinguni. Where is that scripture here? Yuaja mawinguni na kila jicho litamuona. Sasa point yako naamini kabisa Samu imesimama hapo. Tazama kila jicho litamuona. Alafu ukasema je?
Tazama yuaja na kila jicho litamuona.
Tazama yuaja na kila jicho litamuona. Kwa hiyo ukasema je, hiyo sisi haituhusu au sisi kitu kama hicho ulisema, si ndio? Kwamba maana na wewe Samu unaamini unayo macho. Alafu kama umehisi kuenguliwa hivi.
Kwa sababu katika maelezo yako utaambia kana kwamba Yesu ashakuja na haitatokea, yani masuala ya town kwamba atakuja tena kwa namna nyingine, matokeo siku mawinguni.
Wakati wewe una macho na hujamuona.
Wakati nina macho hivi na sijamuona, kwa hiyo kama sijamuona inamaanisha atakuja.
Na hujamuona. Okay, ndio hicho nataka tuseme leo. Nikasema jamani, wakati tunaenda tunakuja na hichi kitu Jumapili ijayo, kila mmoja aimbe wimbo. Nipe macho nione, macho he he he. Mimi sijui kama huyu ni nabii au sio nabii, lakini aliimba hiyo message. Nipe macho nione, na kila mtu anaimba. Hivi unafikiri Samu alikuwa anazungumza wapewe macho gani?
Muktadha.
Muktadha.
Yes. Katika fasihi tunasoma maana kubwa mbili ili hadhira iweze kuelewa.
Samu una maneno magumu bwana wewe, acha mambo yako. Wewe sio ni sigara bwana, acha mambo.
Katika tafasiri ya jambo kuna maana ya moja kwa moja na kuna maana iliyofichika.
Okay.
Ile iliyofichika tunataka fasihi. Kwa maana mfano kusema ujapokuwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, Yaani kila mtu anajua, udogo wake anaujua, kwa hiyo tunasema maana moja kwa moja.
Mhm.
Lakini alichokuwa anakimaanisha ni kitu cha pili na application ni kitu cha tatu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nasema nipe macho nione sawa sawa.
Mm.
Sasa ukitaka kujua macho alikuwa anaongelea pale ni mistari inayoendelea baada ya huo wimbo aloimba Christina Shusho.
Okay. Mm.
Anayoongelea pale inamaanisha kuna macho ya aina kubwa mbili.
Mm.
Kuna macho haya ambayo mtu anayo anaona, lakini kuna macho ya ndani ambayo wachache ya kwao yametiwa nuru kuweza kuona.
Mm. Mhm. Mhm. Wachache, nimependa hilo neno. Wachache wametiwa nuru wapate kuona. Kwa hiyo kumbe kunatakiwa wengi waone. Is that what you mean?
Yes.
Sio wachache. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano hao wachache wakawa wameona hichi ambacho tunakiongelea, tazama yuaja mawinguni. Inawezekana hao wachache wameona. Alafu sababu inawezekana kati
Usinipeleke.
mimi sijakupeleka huko.
Umesema inawezekana. Mimi sijaamini kama inawezekana.
Mimi sasa tunaongea possibilities Sam.
Okay, possibilities. Test.
Ili twende kwenye nani?
Okay, to test possibilities.
Mimi nalipenda darasa hili.
Possibility. Kwamba inawezekana possibility one, inawezekana katika hao wachache Sam ambao macho yao umesema yametiwa nuru.
Possibility one. Ambao mimi simo sasa katika
Wewe umo, haumo. Wewe haumo, wewe haumo.
sindio?
Ila mimi nimo.
Possibility one.
Ila mimi nimo. Inawezekana katika hao wachache Sam uliosema macho yao yametiwa nuru. Mimi sijui kama umekosea kusema au ulimaanisha.
Na hapo nakuelewa kabisa. Hadi hapo tuko sawa.
Inawezekana kati ya wale ambao wao macho yao yametiwa nuru, inawezekana mimi nipo.
Ndio.
Na unafikiri mtu ambaye macho yake yametiwa nuru anatakiwa afanye nini kwa wale ambao macho yao hayajatiwa nuru? Mimi inawezekana nipo katika watu waliotiwa nuru kwenye hicho.
Wale tuaje nuru.
Ndio anasema inawezekana mimi nimetiwa nuru kwenye hicho.
Kujibu swali sasa.
Sasa je, wewe unafikiri mimi natakiwa nifanye nini kwako wewe ambaye hujatia nuru?
Tunarudi kwenye swali. Kilichokusaidia kutiwa nuru ndio wasababisha wengine pia watiwe nuru.
Yes, ndio hichi ninachokifanya sasa. Let's go sasa. Na nashukuru.
Possibility 1, unapata possibility 1. Possibility 2. Inawezekana nachokiongea mimi ndio sahihi. Kwa sababu tunatesa katika possibility.
Yeah. Si ndio
Kwa maana ya kwamba ninaamini katika kuja mawinguni na kila jicho yakiwepo macho yangu yatamuona akishuka, tazama yuaja kutoka mawinguni.
Mhm. Na kila jicho limuone. Yakiwepo macho yako. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Kwa nini naamini kwamba yuaja? Kwa sababu nilisoma siku zile nyuma katika possibilities zangu kwamba kwenda alafu kuna kuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atakapokuwa anakuja mawinguni kila jicho litamuona.
Okay, lakini hapo kuna neno moja Samu hapo mbele ukisoma anasema na wale waliomchoma.
Na ndipo utamuona.
Na wao pia watamuona.
Okay.
Waliomchoma kina nani? Wale waliomchoma. Waliomchoma ni kina nani? Maana yake wakisema kwanza neno maana yake wale waliomchoma maana yake nini? Maana yake nini sasa?
Waliomchoma.
Waliomchoma.
Yes.
Unakumbuka Yesu alichomwa bwana.
Yes.
Na wale waliomchoma watamuona. Kwa hiyo anamaanisha kwamba wale waliomchoma sasa inawezekana kwamba kwanza watakuwa wamekufa muda mrefu, miaka mingi iliyopita, afu baadaye washakufa, afu baadaye ndio watakuja kumuona.
Ashakufa.
Au vile vile possibility 2 3, inawezekana wale waliomchoma wangemuona kabla hawajafa.
Possibility 3. Sawa.
Hiyo nayo ni possibility.
Hiyo possibility
This is a class, yani wanafunzi tunatakiwa tujifunze hivi. Nimependa hii kitu sana. Nimependa hii kitu. Lakini sasa mimi nataka tusome Matendo ya Mitume. Nataka tusimamie leo, tusimamie tu jicho. Anapozungumza habari ya jicho ni nini?
au macho.
Au macho ni nini? Kwamba kila jicho litamuona. Maana yake ni nini? Maana usipoelewa hicho, kila kitu hautakielewa. Kwa sababu ndio kimebeba msingi wote. Nani aliwahi kuzungumza? Yesu aliwahi kuzungumza hichi kitu na Sauli ambaye baadaye akaitwa Paul kwenye Matendo ya Mitume.
Wakazi wa jiji la Mwanza, hii si ya kukosa. Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anayo furaha kubwa kuwaletea neno la uzima wakazi wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hii itakuwa kila wiki ya mwisho wa mwezi. Kwa mwezi huu wa 10, semina hii itaanza tarehe 24, 25 na 26, siku ya Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Mchungaji na Mwalimu Caesar Masisi.
Akiongozana na wachungaji wengine watakufundisha kweli ya neno la Kristo.
Bwana hakukujua wewe, kwa hiyo adhabu haipo juu yako. Hatukupewa sisi hofu, bali tumepewa roho ya wana. Mwana hafikiria adhabu, mwana anafikiria upendo kwa baba yake basi.
Na pia mama wa neema ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, Dr. Elizabeth Kilili atafundisha somo la ujasiriamali kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana.
Anza basi hata kabiashara kadogo, anza hata basi hata na mandazi, inawezekana tu.
Semina hii ya siku tatu itafanyika Eden Palace Hotel iliyopo Pasiansi, Mwanza. Darasa litaanza saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. Kwa maelezo zaidi tupigie simu 0753 99 99 89. Hakika ni neema juu ya neema.
Wanafunzi ambao mnajua mnazo Bible, kila mtu anayo kwenye simu au kwenye nini. Wewe chukua tu muda, isome 26 yote tu kwa wakati wako utaelewa. Ila sisi hatutaweza kuisoma yote kwa sababu ya muda. Nitaenda tu kwenye pointi moja kwa moja. Paul anatoa maelezo kwa Agripa mfalme.
Yes.
Na naomba usome kuanzia Paul ametokewa na Yesu. Paul anasema Saulo anasema, ni nani wewe Bwana? Ni mimi Yesu Kristo unayefanya nini? Unayeniudhi. Anazungumza hayo maneno alivyo sasa fika anza sasa kusoma
Matendo ngapi?
Matendo ya Mitume 26.
26.
Naomba usome kuanzia mstari wa 17 kwa haraka ili tuokoe muda. Sababu muda wetu ni mali sana.
Mstari wa 17. Delivering thee from the people and from the Gentiles, unto whom now I sent thee. Nikikuokoa, mstari wa 17.
Samu bwana.
Na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao.
Una maneno Samu. Endelea, nikikuokoa.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Unasikia ile neno alilosema hapo, neno alilosema uwafumbue macho yao. Ukisoma hii story Paul anamwelezea Agripa, anamwambia mimi Saul, mimi unanijua, mfalme unanijua mimi nilivyokuwa na juhudi kubwa kabisa. Na hawa watu wananishtaki kwa sababu ya wakirifaa juhudi nilizokuwa nazo. Lakini juhudi nilizokuwa nazo zote nilikuja kugundua kwamba ni batili, sio za ukweli. Kwa sababu sisi huko mwanzo ukisoma hapa juu, soma mstari wa 6 uone.
Mstari wa 6:26 unasema, na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanataraji kufikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku.
Na sasa ambayo Unasikia, wana makabila zetu 12 wanataraji kufikia wakimwabudu Mungu usiku na mchana. Yani manake wanamaanisha, yani wako serious, wanatazama, wanaangalia, wanayaona mambo yalivyo, kwa sababu kabla ya kuona huwezi kumwabudu huyo Mungu. Kwa hiyo wanaona kwamba hichi ndicho chenyewe, kwa hiyo wanakishikilia. Kwa hiyo Paulo anazungumzia kwamba hizi kabila 12 wanamwabudu Mungu usiku na mchana. Endelea hapo kidogo tena.
Wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. Ee mfalme, kwa nini nimedhaniwa kwenu kuwa ni neno lililosadikika kwamba Mungu aliwafufua wafu?
Mfalme. Hapo hapo sasa. Unaona? Yani wale sio kwamba hawaoni. Kwa sababu wanaona, ndio maana wanaabudu usiku na mchana. Lakini Yesu anakuja anazungumza hichi kitu kwenye 18, kwenye 17 anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18 anasema uwafumbue macho yao. Maana yake nini? Japokuwa wanamwabudu Mungu usiku na mchana, lakini wanamwabudu Mungu wasiyemuona, wasiyemjua, wasiyemfahamu. Sasa mimi nataka nikutume wewe Paulo uende kwa hao ndugu zako, lakini pia nitakutuma na kwa mataifa ili uende uwafumbue macho yao ili waone. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni sasa hivi. Hawaoni. Kwa hiyo Kwa hiyo napozungumza habari ya macho hapa ambayo Yohana anayezungumza kwenye Yohana, naanza kupata picha anaposema na kila jicho litamuona, sio macho haya. Ila kuna namna tutamuona. Kuna namna tutamuona kwamba huyu ni Yesu, huyu ni Kristo, huyu, lakini sio katika macho haya, kwa sababu wale walikuwa wanaabudu usiku na mchana na wana macho haya, lakini walikuwa hawaoni. Na Yesu anakuja anamwambia Paulo, nataka uende ukawafumbue macho wapate kuona. Wakishaona inatokea nini? Anasema wakishaona, anasema hivi, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Maana kufumbua macho maana yake ni kwamba ukiwa hivi umefumbwa hivi, maana yake unachoona ni giza. You don't see the light. Lakini nikifumbuliwa hivi, I see, naona mwanga. Nikifumbwa hivi naona giza. Sasa Yesu anaona kwamba hawa watu wanachoona ni giza. Sasa mimi Paul, mimi Yesu nakutuma we Saul, na kuanzia sasa utakuwa unaitwa Paul, uende ukawafumbue hawa macho ili wapate kuona, waiache giza. Unasikia? Waiache giza iweje? Ukishaiacha giza nini kitatokea? Anasema waiache giza na kuigeukia nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kwa hiyo hilo giza ambalo lilikuwa limewashika macho yao wasione ni nguvu za shetani. Anasema waigeukie nuru, waziache nguvu za shetani, the power of the devil. Siku moja niliwahi kufundisha hichi kitu huko nyuma kuhusu nguvu za shetani. Nitakiongelea tena labda kipindi kijacho au kile kinachokuja. Hizi nguvu za shetani ambazo zilikuwa zimewapofisha wana wa Israeli wasione ni nini, ambazo Yesu anasema uende ukawafumbue macho. Hichi kitu tena kimeongelewa kuhusu macho. Nenda kwenye Ufunuo. Kwenye Ufunuo hiyo hiyo kuna sehemu amezungumza kuhusu kuona, kuhusu macho. Nafikiri Ufunuo nafikiri 3. Yeah, here. 3. Hebu soma kuanzia mstari wa 17. Lakini wewe unaweza kusoma tu yote tu hiyo 3 yote au yote tu Ufunuo isome tu, kwa sababu Ufunuo ujue nimeshawaambia tangu ile iliyopita kwamba Ufunuo ni kumfunua Yesu. Yaani Ufunuo unamfunua tu Yesu. Yaani kama unataka kumuona Yesu na kumjua Yesu, soma Ufunuo. Hata kama uelewi wewe soma tu. Alafu wewe unamuomba kila ukimaliza muombe Mungu, Mungu nataka unifunulie. Soma. Alafu anza, usisome vitabu vingi kwa wakati mmoja. Soma Ufunuo 1, 2 na 3. Ni key. Ufunuo 1, 2 na 3 ni key ya kukupeleka kwenye ufunuo zingine zote. 1, 2 na 3. Key kabisa. Key kabisa. Kwa hiyo hapa hebu tusome 3:17.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujue kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi.
Ehe. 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 Sikiliza. Yesu anasema wewe unasema ni tajiri. Mara nyingi watu tunajua tajiri ni yule mtu mwenye mali, ana magari mengi, ana ndege, ana manyumba, ana makampuni, ana maviwanda. Unasema huyu mtu ni tajiri. Tukisema list ya matajiri Forbes, kuna gazeti fulani linatoka inaitwa Forbes. Inasema the richest people in the world. Wanatajwa pale, wanatajwa pale. Kwa hiyo hicho ndio kimechukuliwa kwamba huo ndio utajiri. Lakini Yesu anakuja anakana. Anasema utajiri sio huo. Ndio maana Yesu nani, Roho wa Mungu anazungumza kwenye Kumbukumbu ya Torati sio nafikiri 8. Anasema maana mimi ndiye Mungu nikupae utajiri.
Utajiri.
Sasa watu wanafikiri ni utajiri wa kununua magari na kuendesha, nikupate nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata nguvu ya kupata utajiri. Yes.
Nikupae nguvu ya kupata utajiri. Sasa utajiri anayozungumza pale sio magari. Hata siku moja hana. Mungu haimsumbui magari. Magari ni vitu vidogo sana kwa. Upo utajiri. Sababu upo utajiri ambao Mungu anauzungumza. Sasa hapa anakuja anasema wewe unasema wewe ni tajiri kwa sababu una mali, una nini? Na ukumbuke hichi anachozungumza, anazungumza na Wayahudi. Anazungumza na makanisa wakati huo. Ukizungumza kanisa by this time hii revelation inatoka. Alikuwa azungumzi kanisa la mataifa yote. Anazungumza kanisa la Wayahudi kwa wakati huo. Japokuwa anazungumza kwenye kanisa sio la Silma, sio vitu gani na vitu kama hivyo. Anazungumza wewe umesema kwamba wewe ni tajiri, lakini mimi nataka nikwambie wewe ni maskini. Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa ni matajiri kama Wayahudi by then, walikuwa na mali za ajabu. Ukienda kwenye hekalu la Sulemani ni hatari. Ni hatari, yani ni hatari. Unasomaga vitabu fulani wanasema machimbo ya mfalme Suleiman. King Solomon's Mines. Yani ni hatari. Sasa wao wanasema wewe umesema wewe ni tajiri, lakini mimi nakwambia wewe ni una mashaka, wewe ni maskini, wewe ni kipofu. Alafu sikiliza ushauri wake hapo mbele. Sikiliza ushauri wako hapo mbele. Kwa sababu ametaja vitu vitatu, wewe ni maskini, vinne. Anasema wewe una mashaka, maskini, kipofu na uchi. Amevitaja hivyo vitu vinne. Mashaka, maskini, kipofu na uchi. Sasa sisi pointi yetu ni kuona. Mtu yoyote ambaye haoni ni kipofu.
Kwa hiyo tunaichukua tu kuna ni kipofu. Tuendelee mbele, tutaiona hiyo kipofu. Endelea mstari wa 18.
Nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Sikiliza. Wewe umesema ni tajiri, lakini mimi nakwambia wewe sio tajiri. Huna kitu. Ila mimi nakupa ushauri, njoo kwangu. Mimi nitakupa dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Endelea.
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Unasikia? Kwa issue ya kuona hivi, yani kanisa lisikwame kwenye kumuona Yesu kwa macho. Hawataka wamuone Yesu kwa macho. Na ameshasema, nimesema wiki iliyopita, ameapa kwenye Yohana 16, hamtaniona tena. Maana yake nini? Hamtaniona tena kwa macho. Macho haya ya nyama hayatakaye muone siku moja Yesu, haitatokea. Ila iko namna ambayo unaweza kupewa dawa ukapaka machoni kwako ukaona. Mimi najua sijawahi kutokea kushuhudia hicho, ila nimeshuhudiwa na watu wengi kuhusu uchawi. Wanasema kuna dawa fulani unapakwa machoni sana, unaanza kuona wachawi. Wewe hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia sana kwamba kuna dawa sijui unapakwa machoni afu unaanza kuona wachawi?
Nisikia?
Mimi sijui, mimi sijawahi. That kind of thing mimi sijui kama ina uhusiano na hicho kidogo. Lakini anasema hivi, njoo kwangu nikupe dawa upake machoni pako upate kuona. Kwa hiyo kila jicho litamuona, utaona tu endapo umepakwa dawa. Endapo tu umepakwa dawa. Tofauti na hapo wewe ni kipofu wa kawaida. Ndio maana Paulo anaambiwa sasa, nataka nikutume kwa hawa watu, kwa Wayahudi, uende ukaongee nao, ukawaambie ili uwapake dawa machoni. Uwapake dawa machoni ili wapate kuona. Unajua wakati Saul ametokewa anaenda Damaski. Kilitokea nini Saul? Mpaka anashikwa mkono anapelekwa kule kwenye nyumba anaenda kuwekwa. Nini kilimtokea?
Alipoteza uwezo wa kuona.
Alipoteza uwezo wa kuona. Hakuona na alikaa. Bible inasema alikaa siku tatu, usiku na mchana, bila kula, bila kufanya nini, yupo tu amekaa. Alafu mtu mmoja anatokewa, anaambiwa bwana, hebu nenda ukamwone mtu mmoja yuko sehemu fulani ukazungumze naye. Sijui anaitwa nani, Anania, sijui nani.
Anania
Yule jamaa anakwenda. Anafika kule anamkuta Saul, anazungumza naye. Nini kilitokea Sam? Nini kilitokea? Tusaidie tu, wewe ni mwalimu wa nani, wa Injili.
baada ya siku tatu aliona
Pale wakati yule mtu amefika pale anaongea naye, nini kilitokea? Anania.
magamba yakadondoka,
Magamba yalidondoka. Yalidondoka kutokana na nini?
upofu,
Kutokana na nini? Yaani nini kilidondosha yale magamba?
labda mafunzo ya Anania au maneno.
Mafunzo ya Anania, maneno ya Anania yalikuwa na uwezo, yalikuwa na nguvu ya kumtoa upofu aliokuwa na upofu. So alikuwa anajua yeye anaona, ndio maana alikuwa anasema mnipe mimi kibali niende nikawashike wale watu walioenda katika njia ile, niwaburuze hata niwalete magerezani. Umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu yeye anaamini anaona, anaamini wale hawaoni wamekosea. Wanamfuata Kristo, Kristo analikengeuza kanisa. Ujue Saul alikuwa ni mkuu wa kanisa. Ni kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo oneni wa huduma ile, siusiite kanisa by then, wa huduma ile ya Kifarisayo. Yeye ni kiongozi. Kwa hiyo inabidi awalidi watu waende kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hiyo akiona wanapotea, anatafuta namna ya kwenda kuwatafuta warudishe. Na wengine ambao wanaonyesha wanapoteza, wanachinjwa. Kwa sababu gani? Wanawapoteza watu wengine, wanatia sumu kwa watu wengine. Kwa hiyo aliomba barua kwa wakuu wake aende akawashike watu walioshika njia ile ili awarejeshe wapate hukumu. Kwa hiyo alikuwa hajui kwamba alikuwa ni kipofu, haoni. Ndio maana Yesu alipomtokea tu akampa hiyo revelation ya kutokuona kweli, haoni, pap, haoni. Kwa siku tatu haoni, yupo tu, yupo tu. Afika pale, lakini Anania alipokuja hakumnawisha macho, hakumletea dawa apake, ila alizungumza maneno. Bible inasema alipokuwa anazungumza magamba yakatoka machoni kwake, akabatizwa. Hilo somo lingine siku moja nitazungumza. Akabatizwa. Unajua Saul hakwenda kubatizwa mtoni, lakini Bible inasema akabatizwa. Kubatizwa maana yake nini? Akawa mtu mwingine. Baada ya nini? Magamba kumtoka. Kumtoka kivipi? Baada ya kuelewa kile Anania amesema. Alipoelewa tu kwamba Anania amesema, oh, hivi ni hivi. So akaona kwamba yes, ni Kristo. Maana pale anasema ni unani wewe Bwana ninayekuudhi? Anasema ni mimi Yesu Kristo unayeniudhi. Hajamuona, lakini amesikia tu sauti, ni mimi Yesu Kristo unayeniudhi. Alipopewa maneno tu na Anania, so ikaingia hekima na ufahamu wa kumuona Yesu. Akasema yes, ndio yeye Yesu Kristo ninayetakiwa kumfuata. Magamba yakadondoka machoni pake. Kuanzia pao Saul akaanza kuona, akawa mtu mwingine. Akurudi tena kama Farisayo. Bible inasema akaondoka akaenda Arabuni. Kwa Unapozungumza habari ya kuona, sio habari ya macho haya. Haya macho ni macho tu ya kuona wewe kula ugali na nini na nini. Lakini yako macho. Ndio maana nasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kuuona urithi na ni ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili. Maana yake nini? Lazima uwe mtu mwingine. Maana yake nini? Lazima uwe na macho mengine tofauti na haya. Lazima umuone tofauti. Ndio maana nasema kila jicho litamuona. Litamuona nani? Kuna kitu fulani amezungumza kwenye Ufunuo huu. Ukumbuke ninazungumza kitu fulani mwanafunzi hapa darasani. Tunasema hichi kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo, sio ufunuo wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila unaposoma unatakiwa umfunue Yesu Kristo. Anakuja anamfunua nafikiri kwenye Yohana 19, hichi ninachokisema sana, ambacho Saul alikiona magamba yakadondoka. Sikiliza. Nafikiri Ufunuo 19 if I'm not mistaken. Yes. Soma Ufunuo kuanzia Ufunuo 19 mstari wa 11. Soma Sam.
Wakazi wa jiji la Mwanza, hii si ya kukosa. Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anayo furaha kubwa kuwaletea neno la uzima wakazi wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hii itakuwa kila wiki ya mwisho wa mwezi. Kwa mwezi huu wa 10, semina hii itaanza tarehe 24, 25 na 26, siku ya Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Mchungaji na Mwalimu Caesar Masisi akiongozana na wachungaji wengine watakufundisha kweli ya neno la Kristo.
Bwana hakukujua wewe, kwa hiyo adhabu haipo juu yako. Hatukupewa sisi hofu, bali tumepewa roho ya wana. Mwana hafikirii adhabu, mwana anafikiria upendo kwa baba yake. Basi
Na pia mama wa neema ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, Dr. Elizabeth Kilili atafundisha somo la ujasiriamali kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana.
Anza basi hata kabiashara kadogo, anza hata basi hata na mandazi, inawezekana tu.
Semina hii ya siku tatu itafanyika Eden Palace Hotel iliyopo Pasiansi, Mwanza. Darasa litaanza saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. Kwa maelezo zaidi tupigie simu 0753 99 99 89. Hakika ni neema juu ya neema.
19:11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, natazama farasi mweupe, na yeye ampandaye aitwaye Mwaminifu wa kweli,
Na yeye ampandaye aitwaye Mwaminifu.
wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
I like this.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Ana jina lililoandikwa. I like that.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Hapo hapo. Huyo anayekuja anaendesha farasi ni nani? Jina lake anaitwa nani?
Neno la Mungu.
Huyu anayekuja anaendesha farasi ambao Yohana amemuona anakuja. Jina lake anaitwa Neno.
Kweli mwaminifu, mwaminifu na wa kweli.
Kweli mwaminifu. Mwisho pale amesema yeye anaitwa nani? Neno la Mungu. Sam, neno la Mungu ni nani? Yuko wapi? Jina lake tazama, kisha akanionyesha huyo aliye mwaminifu na wa kweli, naye anahukumu kwa haki. Anakuja akiendesha farasi. Analo jina limeandikwa ambaye hakuna mtu alijuae isipokuwa jina hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo yeye ndiyo neno la Mungu. Ndio kamuona akija. Sasa ninakuja. Hivi ni wangapi wanaliona neno la Mungu? Sam. Hapa sasa hivi ninapozungumza, wangapi wanaliona neno la Mungu?
Wengi.
Wengi. Sasa tatizo linatokea wapi tunaposema kila jicho litamuona? Tatizo linakuwa wapi? Hapo Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwepo?
Na neno.
Tuende nayo. Hapo mwanzo palikuwepo naye neno.
Na neno. Alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa naye.
Ndio malizia.
Vyote vikufanyika isipokuwa kupitia yeye.
Alafu ukifika mahali fulani anasema na neno akafanyika
Mwili akakaa kwetu.
akakaa kwetu. Huyu ni neno, unajua. Japokuwa alikuja kwa Mariamu lakini ni neno huyu. Sawa?
Sawa?
Huyu ni neno huyu. Alafu kuna mahali fulani kwenye Yohana 6 anasema kama mtashindwa kuelewa haya mambo ya kula damu yangu na ya kunywa damu yangu na kula mwili wangu, hii inawapa shida kabisa kuishi milele na nini. Itakuwaje itakapokuwa mwana wa damu akarudi kule alikokuwa kwanza? Hivi alikuwa anamaanisha nini?
Kwenye neno, kwamba mwana wa Adamu ambaye alikuja neno akafanyika kuwa mwili. Sasa kuna mahala itakuwaje huyu neno ambaye amefanyika mwili akirudi kuwa neno tena? Utaamini kweli? Ndio iliyopo hapa. Leo mwana wa Adamu ambaye alikuja akafanyika kuwa mwili, amerudi kuwa neno, yuko neno. Watu wanashindwa kumuona. Wanasubiri tena arudi kuwa mwili. Haiwezekani, no way. Anarudi kama neno. Kwenye Matendo ya Mitume tutaisoma vizuri wiki ijayo. Anasema hivi, huyo mliyomuona anaondoka. Hivyo mlivyomuona hakienda zake. Nikumbushe wewe bwana, labda mimi sijui.
Hivyo mnavyomuona akienda, ndivyo mtakavyomuona akija.
Anasema hivyo mlivyomuona akienda ndivyo atakavyorudi. Ndivyo atakavyorudi maana yake nini? Hivyo mlivyomuona akienda ndivyo atakavyorudi maana yake nini?
Mnavyomuona akienda, mtamuona.
Acha kubadilisha meanings.
Tusome
Soma Matendo ya Mitume 1:9. Soma kuanzia mstari wa 10.
mstari wa 10. Walipokuwa kikaza macho yako tukubaliane, ya roho ya kawaida.
Mbinguni. Nisikilize tu, walipokuwa wakikaza macho. Ya kawaida tu, walikuwa kwa sababu walikuwa wanamuona Yesu mtoto wa fundi seremala, unajua.
Okay. Okay. Hapo hapo walipokuwa kikaza macho, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
Endelea.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu juu ya mbingu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
In fact uliposoma imeniboreshea zaidi. Atakuja jinsi hiyo hiyo. Take this name. Hakuna neno ambalo limewekwa for granted kwenye Bible.
Exactly.
Atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake. Aliendaje?
Akipaa.
Hakupaa. Bible haisemi alipaa. Bible haisemi akapaa. Ukisoma pale juu inasema hivi, likatokea wingu likamchukua machoni pao, hakupaa.
Kipaa ni kufanyaje? So ili uangalie juu, yani ili uangalie juu.
Ngoja nikwambie Sam, anasema hivi, hivyo mlivyomuona wingu lilivyompokea. Anasema hivyo mlivyomuona akienda zake.
Si umeniuliza nilivyoelewa?
Okay. Ndio nasema si umesema mimi nakutia nuru Sam.
Pia sasa si umesema nilivyoelewa?
Okay, ndio ulivyoelewa. Ila mimi nakutia nuru. Sawa.
Lile wingu lilipotea kwa kisulisuli au lilienda juu?
Hakuna nani formation inasema lile wingu lilienda wapi?
Sasa formation iko hapa. Mstari wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni.
Mbinguni wapi sasa? Hiyo nayo ni somo lingine sawa.
Kwa structure walivyokuwa wamekaa, mbingu ilipo inaweza kuwa huku huku au whatever. Lakini napokuwa akienda zake, kuenda ni kuondoka kutoka pale. Yaani ili mtu aende lazima aondoke from the point. Na watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnatazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu.
Machoni penu. Kutoka kwenu.
Yaani neno juu sio chini.
Okay. Lakini ukumbuke Yesu kuna mahala alisema mimi ni wa juu. Sasa juu alikuwa wapi? Hiyo tuiache sababu wiki ijayo tunaendelea nayo.
Haya bwana, mimi naomba nifunge mjadala huu sasa. Asante kwa kutazama kipindi cha Saa ya Neema. Asante kwa kutazama kipindi cha Saa ya Neema. Nikukumbushe tu tarehe 24 Pastor Caesar atakuwepo kule Mwanza. Usisahau hiyo save the date, atakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kukuhudumia. Weka kabisa hiyo tarehe 24 atakuwa pale mkoani Mwanza, na utaendelea kuona matangazo kadiri siku zinavyozidi kwenda kupitia kwenye Chomoza Clouds TV. Umebarikiwa, hili ni darasa, endelea kujifunza, tutarudi.